Mut farighan, kufa ukiwa mtupu, au neno la Kiingereza wanasema die empty. Na kama alivyosema hapa shekhe, ina maana mbili. Kwenye maana ya kwanza aliyoigusia yeye ni kwamba mwanadamu akiishi katika ulimwengu, akifanya yaliyo mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, akadumu katika hayo, hapana shaka yoyote atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa na zawadi na mambo mengi mazuri, hatokwenda akiwa muflis. Lakini kama ataishi katika ulimwengu kwa kutofanya anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, halafu akawa anatamani tu kwamba itakuwa hivi itakuwa vile, hapana shaka yoyote huyo atakwenda akiwa muflis, hana kitu, mtupu, empty. Au alifanya anayoyapenda Mwenyezi Mungu, lakini wakati huo huo akawa anafanya asiyoyapenda na kuyaridhia, siku ile atakuwa muflis. Lakini maana ya pili ambayo ndiyo hasa niliyoikusudia, kufa ukiwa mtupu inatokana na kuwa sisi sote tulipokuja ulimwenguni tuna majukumu ambayo tayari tuliyabeba, na majukumu yale yako ya kati yetu na Mwenyezi Mungu, yako ya kati yetu sisi na viumbe wenzetu. Ukifika duniani na tunapokuwa hai, ndio fursa pekee ya kutekeleza yale majukumu, na tunapoyatekeleza, kwa kuwa hatujui tutaondoka lini, basi ni vizuri sana ukiweza kutekeleza leo, usisubiri kesho. Kama yale maneno maarufu tunayoambiwa kwamba faidha amsaita fala tantadhiri as-sabah, jioni ikiingia usiseme nasubiri kesho asubuhi nitafanya. Kama ambavyo asubuhi ikikukuta uko hai kwenye kutekeleza yale majukumu, usiseme nasubiri jioni. Ukipata fursa fanya. Fikra hii au jina hili la die empty, kufa ukiwa mtupu, inatokana na kitabu bwana mmoja alikiandika, anaitwa Todd Henry. Yeye aliandika kwenye masala yake ya kidunia. Anasema sisi wanadamu kila mtu anazo fikra, anayo mipango ya kazi mbalimbali, anayo maarifa. Yeye kwenye kitabu chake anakusudia yale maarifa uliyokuwa nayo, mipango uliyokuwa nayo, fikra ulizokuwa nazo, jitahidi zote uzitoe hapa ulimwenguni, ili ukiondoka usiondoke na kitu kimebakia hujatoa. Na hiyo itakuwa kwa faida yako, lakini na kwa faida ya wengine. Kwa hivyo yeye alikuwa anakusudia hivyo, kuwa maana yake ni kufuata na kuziishi ndoto zako na matarajio yako katika maisha, na kuishi maisha yenye maana ambayo yataacha athari na kumbukumbu na kuwashawishi wengine kupitia ulivyoishi wewe, na wao pia wafanye juhudi katika kuhakikisha wanaziishi ndoto zao kama ulivyoziishi wewe kwa namna nzuri. Sote tunajua ule ukweli ambao ni mchungu tunaotakiwa kuufahamu na kuishi nao, ni kuwa maisha yetu haya yana mwisho. Hakuna mwanadamu aliyopangiwa kuishi milele. Tuna muda maalum, na ule muda ukifika, Mwenyezi Mungu anatuambia hakuna kucheleweshwa, muda ukifika tunaondoka. Pamoja na kuwa maisha yetu yana muda maalum, lakini kama nilivyotangulia kusema, tunayo mambo katika maisha yetu tunayotakiwa kuyafanya hapa ulimwenguni kabla ya kuondoka. Tunaelekewa na ibada, tunaelekewa na majukumu mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu katupa na anataka tuyafanye hapa. Tukifariki hakuna nafasi ya kufanya tena. Na hayo anayotaka Mwenyezi Mungu tuyafanye hayana pahala pengine pa kutokea isipokuwa ulimwenguni. Na hivyo basi, kwa kuwa hakuna anayeweza kukwepa kifo, kama ambavyo pia hakuna anayejua atakufa lini, hivyo ni muhimu sana kuhakikisha yale yote tuliyoandikiwa kuyafanya hapo ulimwenguni tunayafanya kwa haraka kabla ya muda wetu kumalizika. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Lini hakuna anayejua katika sisi. Sote tunazo kumbukumbu za watu tuliishi nao, tukaagana nao, wakarejea majumbani mwao, siku ya pili hawakuamka. Hakuna anayejua lini, lakini sote tunajua kwa hakika kwamba kuna siku tutaondoka ulimwenguni. Na kwa msingi huo ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tufanye wingi wa kumkumbuka mkatisha raha. Akthiru dhikra hadhi min ladhat, fanyeni wingi wa kumkumbuka mkatisha raha, yani umauti. Kwa sababu kila ukikumbuka ule umauti unakuwa ni sababu ya kukuzuia wewe usijiingize katika kufuata matamanio yako yanayokupelekea kwenye maasi na kudumu katika yale mambo yasiyofaa. Mtu mmoja alipata kusema maneno haya, sababu yeye ametuachia athari kubwa duniani ya ugunduzi wa baadhi ya vitu tunavyotumia. Anasema yeye ile nafsi ya kukumbuka kwamba atakufa ilikuwa ni kifaa kilichomsaidia sana yeye kwenye kufanya maamuzi makubwa na kuhakikisha anayakamilisha kwa haraka, kwa sababu alikuwa hajui atakufa lini. Na anasema alipofikisha umri wa miaka 17 alipata kusoma maneno pahala ambayo yanasema kwa Kiingereza, if you live each day as if it was your last, someday you'll most certainly be right. Anasema ukiishi kila siku, kila siku unaoipata ukiishi kama ndo siku yako ya mwisho duniani, baada ya hapo utakufa. Anasema iko siku moja itakuwa kweli. Yaani umepata siku ya Jumanne, ukaiishi Jumanne kama kwamba ndo siku yako ya mwisho duniani. Inawezekana isiwe, lakini iko siku moja kama Jumanne itakuwa kweli ndo siku yako ya mwisho. Kwa hiyo anasema maneno haya alipoyaona pahala yakaacha athari kwake. Kwa muda wa miaka 33 alijiwekea utaratibu. Yeye alikuwa na utaratibu wa kuandika mambo anayotaka kufanya siku ya pili. Wako watu wana utaratibu huo kwamba kesho bwana nitakuwa na 1, 2, 3. Kesho nataka kufanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo anasema ilikuwa kila siku akiamka kwa miaka 33 anajiangalia kwenye kioo, alafu anajiuliza, hivi kama leo ndo itakuwa siku yangu ya mwisho kabisa ya maisha yangu duniani, bado nikitoka nitakwenda kufanya haya haya niliyopanga kufanya? Anasema siku zote majibu yalikuwa hapana. Kama hii sio itakuwa siku yangu ya mwisho, nitafanya zaidi. Kwa hiyo ikamsaidia sana. Jambo hili la kuhakikisha kila ulichonacho katika dhima na amana na majukumu unayatekeleza ili ukiondoka duniani uondoke ukiwa mtupu, kwetu sisi Waislamu Ametufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliondoka duniani akiwa empty, hana dhima aliyobakiwa nayo. Kila kazi aliyopewa, jukumu alilopewa alilikamilisha. Na ndiyo maana tukisoma kwenye ile hija ya kuaga siku ile, kwenye maneno yake mengi aliwaelekea maswahaba waliokuwepo, akawaambia, wa antum tusaluna anni fama antum qailun, na nyinyi mtakuja kuulizwa nyinyi, Mola wangu Mwenyezi Mungu atawauliza siku ya Kiyama kuhusu mimi. Akiwauliza kuhusu mimi, mtasema nini kuhusu mimi? Masahaba wakasema, nashhadu annaka qad ballaghta, sisi tunashuhudia kwamba ujumbe umeufikisha, wa addaita, na umetekeleza, wa nasahta, na umetoa nasaha, yani amana, kazi, jukumu ulilopewa, sisi tunashuhudia umetimiza. Waliposema hivyo, na yeye akasema Allahumma shahad, ee Mwenyezi Mungu shuhudia, mara tatu, kuonesha jukumu alilopewa alipambana mpaka mwisho wa uhai wake kuhakikisha amelitekeleza. Na ndiyo maana siku 5 kabla ya kifo chake alisema maneno haya, faman kuntu jalattu lahu dhahran fahadha dhahri falyastaqid minhu. Anasema yule ambaye nilimpiga mimi kwenye mgongo wake, nimempiga, basi mgongo wangu huu hapa. Yule ambaye kwa namna moja au nyingine nilisababisha pengine kuvunja heshima na hadhi yake, basi na mimi hadhi yangu hii hapa. Akionyesha anaondoka duniani akiwa mtupu, hana dhima, hana jukumu la watu alilobeba ambalo hakukamilisha. Na ndio inapokewa baadaye pia kwenye hadithi inayozungumzwa na Sahal ibn Sa'd Sa'idi kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na dinari 7 au mfano wake ambazo aliziweka kwa Mama Aisha, lakini dinari zile zilikuwa ni pesa zinatakiwa, yani mali inayotakiwa kugaiwa sadaka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozidiwa na maradhi hakuweza kufanya jambo hilo. Swala la maradhi likamshughulisha kuhusu zile dinari. Ikawa siku ile kila akizinduka, maradhi yanamzidi, anapoteza fahamu, akizinduka anamuuliza Mama Aisha, ameshatoa zile dinari? Sababu alikuwa anaagiza zipelekwe kwa Saidina Ali ili azitoe sadaka. Anaambiwa bado. Muda ukipita anazimia, akizinduka akauliza mpaka pale ambapo alipoambiwa tayari zimeshapelekwa zikatolewa sadaka. Hii pia inatuthibitishia hivyo kwamba alikufa akiwa mtupu, hana dhima, hana amana ya watu ambayo alikuwa anaweza kuitoa akabakiwa nayo, kiasi kwamba baada ya kutolewa dinari 7 maradhi yamemzidi, mle ndani hata mafuta ya taa ya kuwashia ile taa yakawa hamna. Mama Aisha anapeleka taa kwa wengine katika wakeze Mtume ambaye ana mafuta aweke ili atumie taa ile kumuuguza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pengine tungekuwa sisi, ungeona bora upunguze moja au mbili zile dinari, kwamba si za sadaka, na sadaka si lazima ianzie kidogo hapa kwangu, sisi wenyewe hapa mafuta hatuna. Lakini Mtume he died empty, ameondoka ulimwenguni hana dhima, hana amana ambayo alitakiwa kuiwakilisha na anao uwezo akaizuia. Haya Yatufikirishe. Inawezekana wewe ndo msimamizi wa mirathi, umepewa kuwasimamia watoto wa ndugu yako au rafiki yako, vyovyote itakavyokuwa, wenyewe washakuwa watu wazima sasa. Unajifunza nini kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini ung'ang'anie uondoke na mizigo ya watu na wenyewe wako tayari na uwezo wa kuwapa unao? Tumuige Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaondoka hana amana ya watu waliotakiwa kufikisha, alafu hakufanya. Na ndio maana maswahaba wakawa mashahidi kwamba sisi tunashuhudia umetekeleza amana. Lakini hii ilikuwa ndo tabia yake, kuhakikisha hana amana ya watu anayobakiwa nayo. Na sisi tujifunze hivyo, kuwa watupu. Umepewa pesa, mmefanya kazi na wenzako, umepewa kuwagaia wenzako, usiondoke nazo nyumbani wakati wenyewe wapo na unaweza kuwapa. Unang'ang'ania vipi tena na wenyewe wapo? Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anahadithia sahaba Uqba ibn al-Harith, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, anasema niliswali nyuma ya Mtume swala ya asri. Mtume akatoa salamu, kisha akainuka haraka, ikawa kama vile anapangua pangua shingo za waumini pale masahaba, anatoka haraka kwenda nyumbani kwake katika moja ya vyumba vile vya wakeze. Watu wakafadhaika na haraka ile, kwamba sio utaratibu wake. Kawaida kunakuwa na adhkari pale zinaletwa, mbona katoka mbio? Alipotoka baadaye akagundua, akaona wale watu wamestaajabu kwa ile haraka yake ya kutoka, wanataka kujua sababu. Akawaambia, dhakartu shay'an min tibrin indana, nilipokuwa kwenye sala nimekumbuka dhahabu niliyopewa ya kutoa sadaka kwamba iko nyumbani kwangu. Fakarihtu an yahbisani, sikupenda ile dhahabu jua lizame iwe iko kwangu bado. Fa amartu biqismatihi, kwa hiyo nikaenda haraka kufanya utaratibu wa kugawa, kuitoa. Ndio yale aliyotangulia kusema. Sisi unaweza kupewa na wale wenzako wapo, unaambiwa ugawane nao, lakini utajizungusha ili iwe kesho, kesho kutwa, ili kumbe unatengeneza mipango badala ya kugawana nao sawa, ufanye fanyeje ili upunguze. Muhadhara wetu wa leo tunakumbushana, jitahidi ufe ukiwa mtupu, usiwe na dhima, usiwe na amana ya watu. Kama unaweza fanya, usisubiri, hakuna mwenye garantii. Inaweza kufika wakati unataka kutoa lakini kauli huna. Kwa hiyo wale wa kwako wakikuta kile kitu watadhani ni cha kwako. Unatamani kuwaambia jamani, hicho mwenyewe fulani, lakini huwezi tena. Usisubiri wakati huo. Kila dhima, kila amana ambayo unayo ya watu umepewa, wape wenyewe sasa. Kila amana ambayo ni ya Mwenyezi Mungu kwako itekeleze sasa. Usikubali kuvuta muda. Mpaka baadhi ya wasomi wakapiga mfano, maanake miongoni mwa amana ni maarifa uliopewa, miongoni mwa amana ni elimu uliopewa, miongoni mwa amana ni ujuzi uliopewa. Usikubali kuondoka nao. Die empty, kufa ukiwa mtupu, kama vile wewe ulivyopewa na wewe mpe mwingine. Mpaka ukapigwa mfano. Hebu ujifikirie siku uko kwenye kitanda chako cha kufa, Firashul mauti. Alafu vilivyokuzunguka ndo zile fikra nzuri, elimu yako, ujuzi uliokuwa nao, vipaji alivyokupa Mungu ambao vingeweza kusaidia wengine, vyote vimekuzunguka, na ikawa vile vimeshindwa kutumika kwa sababu wewe hukuvitoa, umebakiwa navyo, mpaka vinakuambia angalia, ungetutoa tungeweza kusaidia watu wengi, lakini kututoa leo tunakufa, tunaondoka na wewe. Usikubali hivi, kufa ukiwa mtupu. Kila maarifa ulionayo, ujuzi uliokuwa nayo, fikra uliokuwa nayo, toa. Na hiyo maana yake hakuna muda wa kupoteza. Sio kweli kwamba kuna kitu kinaitwa spare time. Hiyo unaoita spare time ni sehemu katika maisha yako ambayo ilitakiwa itumike kuwakilisha au kutoa amana fulani uliokuwa nayo. Hakuna kitu kinaitwa free time. Hiyo unaoita free time unaoitumia ovyo, hiyo ilikuwa ni time ambayo ungeitumia kuhakikisha unatoa baadhi ya vile ulivyokuwa navyo unavyotakiwa uvitoe. Na kadri unavyovizuia kwa kuamini utafanya kesho na kesho kutwa, muda unazidi kwenda. Tahamaki, muda haupo, unaondoka na amana za watu. Kuna mfano wa bwana aliyekuwa anauza vinoo au tunasema anauza mabarafu. Miaka ile ya zamani hata Kariakoo hapa ilikuwapo watu kunakuwa na mabarafu, vinoo vile mapande makubwa yale yanauzwa, watu wanatumia kugandishia, labda wakienda kuchukua samaki nini, ili wasiharibike. Kwa hiyo muuza vinoo alikuwa akipita sokoni anasema, katika kuhimiza watu wanunue kutoka kwake, anasema irhamu man yadhubu ra'su malihi, jamani nyinyi muhurumieni yule mtu ambaye anayeyusha mwenyewe rasilimali yake, kwa sababu vioo vinoo vile kila jua likiwa kali vinayeyuka vinakuwa maji, na yeye mwenyewe ndo anatembea mtaani. Sasa anawaambia watu kama vile anawaambia fanyeni haraka kununua, msiponunua hii rasilimali yangu ndo naimaliza mwenyewe, inabadilika kuwa maji. Tufanye haraka kuhakikisha tunaondoka ulimwenguni tukiwa watupu kwa kutoa amana za watu. Kadri tunavyochelewa muda unakwenda, na muda ukienda haurudi. Tusije tukaondoka na amana za watu, tusije tukaondoka na amana za Mwenyezi Mungu hatujazitekeleza, tutakuwa hatujaondoka kama alivyoondoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Mwenyezi Mungu anasema na toweni katika vile tulivyowaruzuku. Toweni kabla mmoja wenu hajafikiwa na alama za umauti, kwamba sasa ndo anaondoka duniani. Wakati huo akifikiwa ndo akawa anasema sasa, aseme Mwenyezi Mungu ukinichelewesha kidogo nisiondoke, niweze kutoa sadaka niwe katika watu wema. Toweni katika vile tulivyoruzukiwa. Inawezekana ni ujuzi, inawezekana ni maarifa fulani, inawezekana ni elimu. Hivyo vyote ni katika sehemu ya mali, na inawezekana ni mali. Vyote hivyo ambavyo unavyo na vinahitajika na wengine kwa ajili ya kheri, toa. Usisubiri mpaka siku ile sasa kifo kimeingia ndo unasema unamuomba Mungu akupe muda. Anatuambia wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu hatoichelewesha nafsi yoyote muda wake ukifika.
Kwa hiyo maadamu muda haujafika, toa. Imekuwaje? Mbona huyu marehemu kaka yako au mdogo wako mlikuwa mnapendana sana, alikuwa yuko tayari yeye aumie kwa ajili yako, wewe ndo msimamizi mali yake kwa ajili ya wanawe, mbona huwapi? Na muda wa kuwapa ushafika. Kwa hiyo mimi na wewe tufanye haraka sana kuhakikisha tunakufa tukiwa hatuna dhima wala amana za watu ambazo tunatakiwa kuzifikisha kwa wahusika. Tumo ndani ya mwezi wa mfunguo sita aliozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuige mwenendo wake aliyopita na akaondoka ulimwenguni akiwa mtupu, empty, hana dhima wala amana ya watu ambao hakuitekeleza. Tujifunze hili jambo, tuishi nalo, tuangalie namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoondoka ulimwenguni, iwe kila mmoja wetu anatamani na yeye aondoke namna hiyo. Kama kuna amana za watu umezitoa, unaweza kutoa sasa, toa. Tujifunze Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ile alasiri katoka mbio, anakwenda kutoa amana aliyotakiwa atoe sadaka isilale nyumbani kwake. Kwa hivyo nilipochagua mada hii ya kusema mutfarigha, kufa ukiwa mtupu, kuwa mtupu kwenyewe ni hivyo kwamba zile amana, majukumu, wajibu ambao unatakiwa utekeleze kwa Mwenyezi Mungu, usiondoke ulimwenguni hujafanya. Yale ya kati yetu sisi wenyewe kwa wenyewe, usiendelee kukaa nayo wakati unaweza kuyatoa sasa. Fanya haraka, toa sasa. Unajua pahala fulani pengine ndo wakfu umekabidhiwa, lakini huuleti msikitini, bado unasema oh, nasubiri kidogo. Unasubiri nini? Unataka kuondoka na adhima? Kila ambacho ni amana na unaweza kuitekeleza sasa, usisubiri kesho, kwa sababu hakuna anayejua ataondoka ulimwenguni lini. Muda uliopata, fahamu zako ziko sawa, unaweza kueleza vizuri, unaweza kufafanua. Toa amana hiyo ili uwe uko mtupu, huna kitu ulichobeba katika dhima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.